Kazi tunayoomba ya kujaza masanduku ya kura kwa Chama cha Mapinduzi, na hii tunamchagua mgombea urais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea urais kwenda kujenga madaraja 133 katika barabara ambazo tumeziweka kwenye ilani.
Madaraja zaidi ya 133 sambamba na kufunga taa zaidi ya 2300 ni sehemu ya ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan, mgombea urais ambaye anapeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kuna barabara kadhaa ambazo ziko kwenye ilani zinakwenda kujengwa. Barabara hizi zitakuwa na madaraja 133. Lakini pia tunakwenda kuweka taa za barabarani 2300. Kwa hiyo Tabora na wilaya za Tabora zitapata fursa ya kufanya biashara kwa masaa 24, kwa sababu umeme ni usalama, umeme ni mwanga. Umeme pia unasaidia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunakwenda kuweka mataa ili vijana wetu hawa wapate fursa za kufanya biashara kwa masaa 24.
Ni sehemu ya ahadi yake hiyo, akiwa anahitimisha ziara zake za kampeni ndani ya mkoa wa Tabora.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaomba kwa wabunge wa majimbo yote ya mkoa wa Tabora, tunaomba kwa madiwani wa kata zote za mkoa huu wa Tabora.
Anasema Tabora sio tu mkoa mkongwe, lakini inapaswa kuwa mkoa wenye hadhi. Hiyo ni sehemu ya ahadi yake akiwa anaiaga mkoa huu wa Tabora na wana Tabora.
Ndugu zangu wana Tabora, tunamwomba Mungu awamiminie baraka na mkatupe kura zenu.
Aliingia kupitia wilaya ya Igunga na leo anahitimisha katika uwanja wa Nane Nane ndani ya Tabora mjini.
Tunaomba kura zenu.
Jina langu Ismail Kawambwa na hii ni Daily News Digital.
Sasa wale wote wanaosema wanatoa kura, mikono juu, mikono juu Tabora, nizione kura za Tabora.
Hodi hodi mkoa wa Kigoma, mwisho wa reli.
Na barabara nilizozisema zitakuwa ni barabara za mkakati kama zilivyoombwa maeneo mbalimbali ambako tumezunguka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na maendeleo ya Tabora yaliyopo na yale tunayokwenda kufanya, niseme Tabora oye! Wana Tabora, nani kama CCM? Haya, kwa sababu sherehe hii ya send off inaelekea kumalizika na kwa sababu leo ni Ijumaa, watu wanafukuzia maeneo ya ibada, nataka nitoe shukrani kwa wana Tabora, uongozi wa chama mkoa na wilaya zote na wote walioshirikiana nao, tunawashukuru sana. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri, tunashukuru kwa mapokezi makubwa, tunashukuru wananchi kwa kujitoa kwa wingi kila tulikopita. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru waratibu wa kampeni hizi, mratibu mkuu Dr. Bashiru na wenziwe kama walivyojipanga, lakini tunawashukuru kwa uratibu mzuri wa kampeni hizi.